Okay. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipa fursa hii. Asante sana Mr. Speaker kwa kunipa fursa hii. Kwa majina ni Junior Sifuna. Mimi nitaanza kusema hivi. Kutuambia JKIA itauzwa ama imeuzwa ama imepatiwa kwa mkataba. Hiyo ni vitu ilikuwa ishapangwa kitambo na tayari ishafanyika. Imefichuka kama pesa ishachukuliwa, na mtaendelea kuvumilia na ile serikali mliichagua, sababu ni nyinyi mlisema tunataka vijana wakuje wafanye kazi. Mheshimiwa William Samoei Ruto sasa yuko kazini na ile kazi mlimpatia sasa anaifanya. Sasa nikirudi tena kule nyuma, nyinyi watu wa UDA, nyinyi saizi ndio mnalia, mnaingia mnasema ati uwanja imeuzwa. Uziweni ndani, mfanye kazi mkiwa ndani, kwa sababu tulisema tubadilishe serikali, mkasema sisi tunataka hustler. Endelea kuhustle vile una hustle. Mimi hata sijaienda JKIA, nikikaribia pale ninaweza pigwa vibaya sana. Hiyo uwanja hainisaidii. Uza, peana, peana iende, kwa sababu nyinyi mnapiga nduru hapa hivi mkisema ati JKIA imeuzwa. Hata nyinyi wenyewe ndege ya mjui inapandwa na pesa ngapi? Wacha mimi najua forward inapandwa na 40 bob hapo mpaka tao. William Samoei Ruto, ulipewa kazi, ukimaliza JKIA kuja uza Nairobi, watu warudi makwao. Hapa Nairobi wamejificha hapa hivi, kuna watu wanateseka hapa Jacaranda, kuna watu wanalala kwa hii uwanja. Kuja uza, watu warudi makwao. Nikimalizia, ninaenda kwa insecurity. Mheshimiwa William Samoei Ruto alisema akichukua hatamu ya uongozi hakuna mtu atakufa. Sasa hivi kule kwa kina Didmus Barasa, ambapo Didmus Barasa alipiga debe yako akasema tuchagua William Samoei Ruto, huko ndio vijana wanakufa sana. Sasa kazi ndio hiyo, kazi yenye mnafanya saa hizi zikanani, sababu nyinyi ndio mlikuwa mnaimba, mmeinua wilbaro juu, mnasema Ruto tena. Nyinyi kufani, kufani kabisa. Nyinyi ndio mlituangusha, nyinyi mlitupeana, nyinyi ndio mlisema mnataka William Samoei Ruto, na ile maneno aliwaambia eti mtu hatakufa tena ilikuwa opposite. Alikuwa anamaanisha mutakufa zaidi. Na sasa endeleeni kuvuna mavuno yenu. Mimi sina mengi. Mheshimiwa, endelea na kazi yako mpaka miaka 10 isha, tena upewe zingine 10. Ni kazi ulipatiwa, na ukinyang'anywa uko na sword. Fanya kazi vile ulipewa, fanya kazi vile Wakenya waliamua, sababu sisi hatuna uwezo. Uza hata mpaka uza watu, uza mpaka wauze wote, pewa pesa. Asanteni sana.
Kuna matangazo tu dakika moja.